Rika baba.
Vyote.
Ni kweli baba.
Naona unataka maisha mazuri.
Ni kweli baba.
Naona kama unapangisha.
Ni kweli.
Naona unataka ungekuwa na kiwanja.
Kweli baba.
Na unateseka sana, unasema nasema. Naona unasema hivi, na mimi nataka kupakwa mafuta, nataka kupakwa mafuta. Nataka kupakwa mafuta, nataka kuwa mtumishi. Na utamkia saa hii utapata kiwanja na utumishi utakujia.
Yes.
Naona kwenye moyo kiwanja imeingia. Naona na utumishi umemwingia.
Yes.
Naona na utumishi umemwingia.
Napokea.
Nani yuko tayari kupokea kitu? Anakuwa na uhitaji mpaka mume wako.
Ni kweli.
Anakuwa na uhitaji lakini na kuna pesa, kuna mambo ya gari. Nani mmoja ana mtu ana magari? Nani anaendesha gari? Dereva?
Mume wangu Aisi.
Anaendesha gari gani? Hiace.
Ndio.
Naona katika ulimwengu wa roho kwa imani, na naona imani yako sio kidogo.
Ndio baba.
Naona imani sio kidogo.
Ndio.
Kuna kitu kama sofa unahitaji.
Ndio baba.
Unahitaji sofa.
Ndio.
Sofa.
Ni kweli.
Naona sofa na ulishaenda kuangalia kama ya madoado kama damu ya mzee, alafu naona yeah?
Ni kweli.
Yeah? Naona sofa.
Ni kweli.
My God. Mungu ananiambia amekupa gharama, amekulipia hizo sofa. Angalia. Angalia.
Hiyo.
Angalia. Mlete huko mbele. Mlete huko mbele. Sofa.
Yes.
Mlete huko mbele.
Yes.
Lakini Mungu anaenda kuondoa hiyo hali mbaya, kuna hali nzuri ambayo inaenda kuingia.
In Jesus' name.
Na hali ambayo shetani alikuwa anaachilia ile. Chukua mlete huko. Yaani aziishi kwenye familia mara kwa mara.
Yes.
Ndio.
Na kuna watoto wako unawaombea sana.
Ndio.
Na namuona mtoto mpaka wa kiume unaomba sana.
Ndio baba.
Na namuona mtoto wako wa kiume ana kitu kama utumishi, atakuja kuwa mtumishi mkubwa sana.
Napokea baba.
Hajajua lakini atakuja kuwa mtumishi.
Napokea. Napokea.
Naona amewahi kuingia mpaka Lutheran.
Ndio.
Lutheran.
Ndio.
Lakini naona Mungu ananiambia ajui, lakini kuna kitu ameweka ndani yake kama taa. Na atakuja kusimama kwenye familia.
Napokea.
Na nikaona mapungufu yote ambayo yanazunguka familia.
Napokea baba. Napokea.
Namuona malaika ambaye yuko pale ameshafika.
Napokea.
Nikamwona karibu na nyumba.
Napokea.
Nilipoona karibu na nyumba, akawa anasimama karibu na mfereji wa maji.
Napokea.
Nilipoona karibu na mfereji wa maji, akawa anaita, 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 anaita. Nikasikia mtu anaitikia hiyo sauti. Wakati anaitikia hiyo sauti, nikasikia yule mtu, yule kijana, nikasikia kijana, nikasikia kijana. Nikasikia, I don't know. Nikaona mtu mwingine anaitwa Jose.
Joseph.
Josefu.
Joseph marehemu mume wangu.
Oh.
Oh.
Oh. Nasikia sauti. Nasikia sauti inaita. Wakati inaita nikamwona mtoto anatokea, ni mtumishi wa Mungu, nasikia anaitika ile sauti. Nasikia anaitika ile sauti. Mtoto wako atakuja kuwa mtumishi wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu.
Oh, napokea Jesus.
Naona siku zinakuja ambazo hautaitwa tena kwenye familia ya shida shida. Naona shida zinatoka kwenye familia. Naona shida zinatoka kwenye familia. Yes, pokea kwa jina la Yesu.
Jesus.
Msaidie asije akaanguka.
Jesus.
My God, my God, my God.
Jesus, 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 Jesus.
Msaidie huyo mama.
Mungu aliwahi kunitumia kwa miujiza mingi, lakini kwa ndio.
Wewe ni pastor. Oh my God.
Yes.
Oh my God. Naona mikono yako kuna neema fulani Na kuna mtu amewahi kupona, lakini anaonyesha hiyo neema bado ipo, lakini kuna mashaka mashaka ndani yako, ndio hiyo inasimamisha huduma yako isiende, kwa sababu hujajikita sana na ni mazingira yanakuwa ni magumu. Lakini leo Mungu ananiambia nikuondolee mazingira magumu, alafu kapata kusimama kwenye huduma, alafu huduma yako itaenda kusonga mbele, alafu huduma yako itaenda kwenda mbele. Naona nguvu ya Mungu inakuingia. Hii hapa inaingia kwenye mikono, hii hapa inaingia kwenye mikono, hii hapa inaingia kwenye moyo, hii hapa inaingia, hii hapa inaingia, hii hapa inaingia. Pokea! Angalia, angalia anapokea.
Asante Yesu.
Angalia anapokea.
Yeah, yeah,
Asante Yesu.
Angalia anapokea.
yeah, yeah.
Asante Yesu.
Angalia anapokea.
Asante kwa upako wako.
Amepokea, amepokea, amepokea.
Asante kwa nguvu zako.
Yeah.
Amepokea.
Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali chako.
Amepokea. Anza kushukuru Mungu kwa ajili ya huo upako. Anza kushukuru Mungu kwa ajili ya huo upako. Anza kushukuru kwa ajili ya upako. Daniel namuona na Yohana,
Ndio, nawafahamu Yohana Daniel ni marafiki zangu kwenye huduma.
marafiki zako kwenye huduma.
Ndio.
Kuna sehemu utaitwa kesho kutwa, utaenda kufanya huduma, alafu unaona uso wako ukaelekea mpaka Nairobi,
Asante. Asante Yesu. Haleluya, asante Yesu.
unaelekea mpaka naona unavuka, unaelekea mpaka Nairobi.
Asante Yesu.
Utafanya huduma sana sana kwenye maeneo ya Arusha na kuwa na njia ya Kenya, Kenya, Kenya.
Napokea. Napokea nabii wa Bwana, napokea nabii wa Bwana. Napokea nabii wa Bwana. Napokea.
Shukuru Mungu kwa ajili ya maajabu.
Asante Yesu.
Nani ana kiu?
Yes.
We mama. We mama. Yule mama kule ambaye amekaa karibu na mtu mwenye picha. Wewe niangalie. Naona kuna kitu ambacho iko kwenye familia. Naona damu. Na nikauliza hiyo damu ni ya nini? Roho Mungu akanionyesha kuna mtu amewahi kufa kama aliuawa.
Ni mtoto wangu.
Nani?
Ni mtoto wangu.
Naona mtu ambaye aliuawa kama mwenye umri. Nani huyo tena?
Sikumbuki.
My God.
Nikumbushe baba.
Naona kwenye familia kuna laana fulani, na hiyo laana kuna mtu aliwahi kuua. Aliua mtu kabisa.
Nikumbushe baba.
Naona mtu aliua. Niangalieni. Niangalieni wote na mke wako. Angalia hiyo damu itaingia kwenye mioyo yenu na kwenye mikono yenu. Na baadaye mtaenda na hiyo damu ambayo itaenda itamwagika, alafu haitaonekana tena ile damu ya yule marehemu unayemuona ambaye aliuawa. Angalia hiyo damu inaingia. Hii hapo. Inaingia kwa mama na baba, inaingia kwa mama. Saidia, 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 saidia. Saidia. Damu inaondoka.
Yes.
Yes. Endelea kumshukuru Mungu ya kwamba damu imesafishika.
Yes.
Endelea kumshukuru Mungu. Naona kwenye mikono yako, naona Biblia.
Yes.
Baba.
Kwenye hiyo mkono naona Biblia.
Yes, Baba.
Alafu nikaona kwenye mkono mwingine pesa.
Ndio Baba.
Nikaona pesa mingi sana.
Ndio Baba.
Mungu akaniambia kwa kupitia neno la Mungu ambao umelishikilia utabarikiwa na utakuwa tajiri sana.
Yes.
Utakuwa tajiri sana. Utakuwa tajiri sana. Pokea, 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 pokea. Hey, hey, hey. Receive, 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 receive. Saidia katika ulimwengu wa roho. Naona Biblia. Na shangai iko wazi.
Ndio baba.
Haijashikiliwa, naona Biblia iko wazi.
Ndio.
Nikauliza nini, akaniambia mwambie hawa anasoma na arudie kwenye hali yake.
Ndio baba.
Ananiambia arudia kwenye hali yake. Arudie kwenye hali yake.
Ndio baba.
Arudie kwenye hali yake.
Ndio baba.
Kuna kitu naona kumbe uliacha. Nikaona Mungu anasema arudie kwenye hali yake. Na Mungu ananiambia kuanzia sasa hivi ninapokuombea, ninapotamka hilo neno, hiyo maneno ya Mungu yamekuwa wazi mbele yako na utapata kibali kwa watu kwa siku kwa kawaida. Na achilia kwa upako. Hii hapo, hii hapo, hii hapo, hii hapo, hii. Roho Mtakatifu akaniambia hayo mazingira ya kufungika, akanionyesha imefunga mpaka akili, wamefunga mpaka ufahamu, wamefunga mpaka njia zote za ufahamu za kuweza kupata chochote. Oh, nikajiona nalia. Nilipokuwa nalia, malaika akaniambia unalia nini? Nikasema nalia kwa ajili ya huyu mama mzuri. Nalia kwa ajili ya huyu mama mzuri. Huyu mama wamefungia njia ya ufahamu wa kupatia kipato. Wamefunga kila njia. Oh, Roho Mtakatifu akaniambia achilia maneno kulingana na imani, alafu atakuwa huru. Kuna milango mitatu ambayo inaenda kufunguka. Milango mitatu. Naona milango mitatu. Milango mitatu, milango mitatu. Mlango mmoja utafunguka kupitia wewe mwenyewe.
Napokea.
Na huo ambao utafunguka kupitia wewe mwenyewe Utafunguka kesho wakati kama huu.
Napokea.
Kesho wakati kama huu.
Napokea.
Kesho wakati kama huu.
Napokea.
Mlango namba 2 utafunguka kupitia mume wako.
Napokea.
Utafunguka kupitia mume wako.
Napokea.
Naona anachukua simu ya Tecno.
Napokea.
Anapiga simu ya Tecno, anakupigia wakati kama huu kesho.
Napokea. Napokea.
Milango miwili.
Napokea.
Mlango mwingine utatokea muujiza bila kujua.
Napokea.
Na baada ya hapo utasahau shida zote ulizokuwa unapitia. Pokea! Hey, come on. Pokea.
Yes.
Naona Mungu anaenda kuondolea shida.
Amen.
Shida zimekuwepo tangu muda.
Baba. Ni kweli baba.
Familia nzima.
Kabisa.
Hamna chochote.
Kabisa baba.
Lakini nakuona wewe pia una kitu ya kimungu.
Napokea baba.
Iko, lakini watu wanakudharau, wewe hawezi kuamini.
Napokea. Ni kweli baba, wananidharau.
Lakini una kitu kizuri.
Napokea.
Mungu ananiambia nikwambie, anza kujiamini.
Napokea.
Anza kujiamini. Na akaniambia usibanduke na mambo ya madhabahu.
Napokea.
Maana ananionyesha urahisi wako wa kuinuka, utainuka karibu na madhabahuni.
Napokea.
Popote utakapoabudu, kama ni hapa, kama ni kwingine, kaa karibu na madhabahu.
Napokea.
Na utakapokaa karibu na madhabahu na kuona kwenye ndani ya siku 90 Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Chukua. Tala.
Hiyo.
My God, my God. Amepokea.
Kwa jina la Yesu.
Amepokea. Amepokea.
Kwa jina la Yesu.
Amepokea. Amepokea.
Kwa jina la Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Nataka uwahi kukaa kwenye mambo ya machuma chuma.
Ndio ilikuwa fundi pikipiki.
Ulikuwa kwenye mambo ya chuma chuma. Naona katika ulimwengu wa roho ulishachukuliwa siku nyingi, wewe haupo. Na nikaona kabisa kwenye nafsi unachukuliwa usiku kabisa, haupo. Unapolala unalala, wanakuchukua mizimu. Niangalie leo hii na kutamkia kupitia neno la kinabii.
Yes.
Na kuchomoa kuna mahali ambapo wamekuweka. Na kurudisha kwenye enzi.
Yes.
Na kurudisha kwenye enzi.
Yes.
Na kurudisha kwenye enzi. Na kurudisha kwenye enzi. Na kurudisha kwenye enzi.
Kwa jina la Yesu.
Angalia, sogea, sogea, napokea. Pokea nguvu ya Mungu.
Yes, yes,
Angalia, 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 angalia. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo.
Njoo, njoo.
Kuanzia leo Mungu amekuweka huru kwa jina la Yesu. Namuona yule dada kule. Kuna kitu anataka. Huyo hapa. Kuna kitu anataka. Mambo yako ni mabaya mpaka nyumbani na kuna mtu anaumwa.
Ndio.
Naona roho ya mauti kabisa. Na kuna watu wanakufaga kwenye familia.
Ndio.
Na ndio ile roho inataka tena iue mtu.
Ndio, ni mamangu mdogo anaumwa.
Ni mamangu mdogo sasa anaumwa. Naona uvimbe. Nilipoangalia nikaona kuna uvimbe ambao umejificha kwa siri. Ni wewe?
Sijui.
Hujui. Naona uvimbe wa siri ambao upo, ambao pia ni kitu cha ziada ambacho cha huyo adui anataka akishaua aue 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 aue. Mama Elisha, nani anaitwa Mama Elisha? Mama Elisha.
Sikumbuki mtumishi, nikumbushe.
Mama Elisha. Naona kuna uadui mkubwa sana ambao wanakuwa wanarusha. Nani anaitwa Pendaeli?
Kakaangu.
Kaka anaitwa Pendaeli.
Ndio.
Naona nikaona huyu Mama Elisha anapiga familia, anapiga yani ule mtiririko wa familia kwa ujumla. Na nikaona mtu ambaye alikuwa kuna shida sana, walikuwa wanagombana kama wanataka kuachika kabisa. Nilipoangalia ni pale panaona Mama Elisha. Nataka nitume uponyaji sasa hivi uende kupitia hiyo nguo na iende kwako, iende kwa Pendaeli, inaachilia nguvu ya Mungu kupitia mkono. Naona, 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 naona huyo mama anapona. Pendeni, pendeni, pendeni. Huyo mama anaweza kufa, hakufi, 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 hakufi. Haya, achia, achia. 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 Mauti achia. Achia, achia. Achia, achia. Kwa jina hili 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuanzia leo nimehesabiwa miezi 8. Na hiyo miezi 8 ya wewe kuwa na akaunti ya milioni mpaka 20, 25. Akaunti. Receive. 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 Receive.
Pokea.
My God.
Jesus.
Mpaka 8 atakuwa na akaunti yenye pesa.
Yes.
Pesa, pesa.
Yes.
Pesa, pesa.
Yes.
Kuna mtoto wako wa kiume atakuja kuwa na kampuni.
Yes. Yes.
Naona kampuni ya mtoto, kampuni. Tukatupeke pokosoko. Naona mtoto wa kiume atakuja kuwa na kampuni.
Yes. Yes.
Atakuja na kampuni. Oh, Mungu ananiambia wewe mama, tambua kwamba wewe sio mama wa kawaida. Wewe ni super. Se. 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 Se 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 se. Se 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 se. Se se se. Se se se. Se atakuja kwa na kampuni na hiyo kampuni itakuwa ni kampuni ya maana. Na naona na wewe sio mzima. Wewe nyuma pale, mama kule nyuma. Na wewe hapo, wewe hapo. Kuna kitu kipya Mungu anaenda kuumba kwenye familia yenu, maana umekuwa mnalia sana.
Asante Baba.
Huo ugonjwa unatoweka na yale magumu ambayo unapitia kwenye mambo ya uhusiano yanaondoka leo, na mimi natamka kama nabii, pokea muujiza, pokea. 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 Pokea mama. Simama mzee haraka. Sema moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane.
Nini nane? Nini nane kwenye maisha yako?
Nane ni watoto nilio nao.
Come on. Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa roho kuna pepo amekaa, na nilipokuwa anakaa anahesabu watoto, anahesabu watoto, na amekaa kama nyani, amepitisha mguu, amepitisha, amekaa ni nyani fulani, amekaa umembeba kwenye, na unasikia kama kuchoka, unasikia unachoka, asubuhi kuamka ni shida, unasikia umebanwa bwana.
Kweli kweli nabii.
Naona kuna pepo ambaye namuona yuko hapa sasa hivi ambaye amekuwa akikuhesabia, anakuhesabia, anakuhesabia, na ndiye aliyepunguza mambo yako, na hata pesa zako zinapungua, na hata mambo ya watoto yanakuwa sio mazuri mpaka sasa, hata mambo ya kazi, mambo ya kazi.
Ndio baba, ndio baba.
Lakini leo Mungu ananiambia kuanzia leo nakutabiria fidia unaenda kulipwa ya watoto waliouawa na mapepo na kazi ambayo imelaaniwa naenda kulipwa.
Napokea baba.
Tena tena tena.
Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba.
Aisha, sio Aisha, Asha.
Hata ni dada yangu yuko kijijini.
Ni dada yako yuko wapi Asha? Ameolewa?
Ndio.
Na umeolewa?
Ndio.
Nani anaumwa tumbo?
Mimi hapa naumwa tumbo.
Nani ana kazi?
Mume wangu ndo hana kazi.
Na ana kazi na unamwambia apate kazi?
Ndio.
Naona katika ulimwengu wa roho nikaona kuna pepo pia ambaye ameshikilia kule kule, hata Asha ambaye naona yuko hapo karibu na umekuwa ukimbeba kwenye maombi. Naona nyinyi ni Waislamu, kwenu ni Waislamu, Waislamu.
Ndio, ndio.
Ni Waislamu.
Kweli baba.
Nani anaitwa Juma?
Juma.
Juma.
Simkumbuki baba, nikumbushe.
Juma, Juma. Naona Juma namtokea mpaka Asha, Aisha. Naona inakuja na ndani yake naona kitu kama ulichonacho tumboni kama nyoka ambaye inazunguka mpaka unataka kulia. Na kuna wakati uliumwa mwanzo sana mpaka unafanya hivi nyumbani.
Kweli baba.
Unauma tumbo mpaka nakuona machozi. Wakati unatoa machozi nikamwona mtu anacheka. Na huyo mtu alikuwa anacheka anaitwa Mwajuma.
Mwajuma ni dada yangu.
Parakasakataragoso. Lekatarakazokosika. Lekorabaraka. Nilipoangalia pale analia analia, nikamwona na yule pia, nikaona Mungu akaniambia kuna shida kwenye hiyo familia, lakini leo naachilia upako, alafu itachomoa huyo nyoka ambaye yuko tumboni, na itaenda kwa Asha, na itaenda kwa yule mwingine anaitwa Mwajuma. My God, my God. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Utakamata, angalia, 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 angalia. Mlege, msogeze, msogeze, msogeze. Anatolewa hiyo kitu. Anatolewa hiyo kitu. Anatolewa hiyo kitu. Anatolewa hiyo kitu. Toka tumboni. Anatoka tumboni. Luza, luza. Angalia.
Kwa jina la Yesu.
Angalia.
Kwa jina la Yesu.
Angalia. Angalia.
Kwa jina la Yesu.
Angalia.
Kwa jina la Yesu.
Angalia.
Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Angalia. Angalia. Angalia, inatoka. Inatoka.
Kwa jina la Yesu.
Inatoka. Sogea.
Kwa jina la Yesu.
Sogea, sogea.
Kwa jina la Yesu.
Inatoka.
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 Kwa damu ya Yesu.
Inatoka. Ah! Toa, toa nyoka. Toa kwenye familia. Toa, toa kwenye familia. Toa, toa. Huyu hapa anatoka. Huyu anatoka. Huyu anatoka. Toa. Toa kwenye familia. Toa kwenye familia.
Kwa jina la Yesu.
Inatoka.
Kwa jina la Yesu.
Inatoka.
Toka.
Inatoka.
Toka, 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 toka.
Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Oh, deliver, deliver, deliver. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Napiga, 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 napiga. Huyo jini, huyo nyoka, huyo nyoka. Anazuia kazi, anazuia kazi, anazuia kazi. Ah! Yes, yes. Naona Kuna mambo ambayo unayahitaji kwenye mambo ya kiuchumi na kwenye mambo ya familia. Wewe hapo. Yes, huyu hapo.
Kweli baba.
Na umekuwa unaomba na nakuona unaenda maombi maombi, lakini hilo jambo limeshindwa kwenda.
Ni kweli baba. Ni kweli baba.
Nilipoona anatokea Ana, nikamwona Mama Pendo.
Mama Pendo ni wifi yangu.
Nilipomwona anatokea, ni watu wengi, lakini yani watu wanatoka wanatoka wanatoka, na nikaona sehemu wanakutania kwenye nyumba, nikaona kuna vita ambayo imewahi kutokea kati yenu, kunatokea maneno maneno.
Ni wifi yangu.
Nikamwona huyu Mama Pendo alipoinua ile vita, nikaona usiku kuna kitu ambayo ilipulizwa wakiwa watano, nikaona inapulizwa kitu kama kibuyu. Wakati ile kibuyu inapulizwa, nikaona saa nyingine tumbo lako linajaa linauma, tumbo linajaa gesi, kama huwezi hata kula, huwezi hata kula.
Ni kweli mtumishi.
Nikaona na watoto wakaanza kuharibikia hapo sasa. Nikaona mtu anaumwa, na Mungu ananiambia kuanzia sasa hii nitawasambaratisha yale majina majina. Namuona Esther, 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 Esther. Nani mnamwombea? Mdogo wako. Mungu amemfungua kwenye mambo ya kielimu, kwenye mambo yote Mungu amemfungua kabisa, na huo ugonjwa umeisha. Hata kwa tena na ugonjwa. Mwisho. Mwisho leo. Mwisho leo natamka inakuwa ni mwisho. Nakuona unalia sana. Naona mambo yako hayajakaa vizuri sana nyumbani. Umekuwa unalia, unalia na Mungu akanionyesha unalia kwa sababu mambo ya kiuchumi, hamna uchumi mzuri, lakini pia unakuwa kuna vita kwenye mambo ya mahusiano.
Ndio baba.
Vita vikali sana ambavyo inaweza ikasababisha mtu kuachwa.
Nisaidie baba.
Na nataka nitamke ule adui ambaye amekuwa akifunika, kwa sababu naona kitambaa cheusi ambao umevalishwa. Nilipoona ile kitambaa umevalishwa, nikamwona mtu nani anaitwa Flora, Flora,
Nikumbushe baba.
Flora. Naona mtu anaitwa Flora amewahi kukua na shida kama goita, na nikaona upande huu, nikaona huyo mtu aliwahi kufanyia uchawi, na huyo dada alienda, wakaenda kaleta ile kitu ambayo alienda kutolewa, maana ilishindikana, akaja akatoa. Kuna wakati unasikia shingo inauma mpaka huku, mpaka kwenye mabega, na kuna kitu inataka kuota ndani, na ni ule uchawi wa ule msichana anaitwa Flora ambaye alienda kutengeneza karusha kwako, na kuombea kwa damu za Yesu Kristo.
Ndio baba.
Angalia, anatokea hiyo kitu inavunjwa, inatoka, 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 msaidie kule, inatoka, asivunje viti, asivunje viti, asivunje viti, na kuondolea hiyo vita.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Wewe mtoto mdogo, naona kuna nguvu ya giza ambayo inakushikilia mpaka ujielewe. Huyu hapa kama kichwa inauma, yani asisikii vizuri. Huyu hapa, huyu hapa,
Ni kweli baba.
huyu hapa, umekuwa ndani muda mrefu, na kama yani hauaminiki, yani wanakuona kama umechanganyikiwa.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Kwa hiyo nakuona nyumbani wewe ni mtu wa kawaida, hauna thamani yoyote, na unauma tumbo, na hilo tumbo naona wamechukua na damu yako, na ile damu imepelekwa mahali.
Ni kweli.
Naona pete ambayo umevalishwa katika ulimwengu wa roho, pete hiyo pete naona imevalishwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Naona mtu ambaye amekutupia pepo anaitwa Sharubu, sijui Rajabu, sijui Rajabu, naona jina fulani, na hilo ni jinamizi ambayo inakunyonya damu kila mara. Kwa hiyo haukui, hauna afya.
Ni kweli baba.
Nataka nikemee ule pepo aondoke, alafu kapate kwa msichana mzuri na mambo yako apate kwenda sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Huyo jina ambaye huna. Toka! Angalia, angalia wewe chini. Toka! Shika kwenye tumbo, shika kwenye tumbo. Wewe ambao umefunga kitambaa cheupe, yule pale. Naona katika ulimwengu wa roho, wakati nasimama nilikuwa nataka niangalie mtu pale, nikamwona malaika anashuka juu ya bati. Na huyo malaika aliposhuka nikafikiri anakuja, nikawa nataka kumkwepa, akabadilika akawa kama ua, ua, ua.
Asante baba. Asante baba.
Nikaona ametua juu ya mabega yako.
Napokea baba.
Na akaniambia, mwambie huyu dada nimempa uwezo wa kwenda kumaliza madeni yote aliyodaiwa, ya kwenda kumaliza shida zote alizo nazo. Pokea! Receive. Receive. Pokea! Karabashakati. Lekosohorabarabo.
Oh, hallelujah.
Wameombea watu wengine wanaombea, lakini bado mambo hayajakaa sawa sawa.
Yes.
Sema kwa kinywa chako, naomba ukiweza unisaidie.
Naomba ukiweza unisaidie.
Bwana,
Bwana,
ukiweza unitakase, ukiweza uniondolee ugonjwa huu, ukiweza uniondolee maisha haya mabovu.
ukiweza.
Angalia wahudumu, nisaidie hapa, kuna watu hapa ambao wana shida sana na kuna nguvu nataka niachilie.
Yes, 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 yes.
Saidia kule, saidia hapo, Saidia hapo niangalie.
Yes.
Kuna wengine ambao wananyang'anywa viwanja vyao, kuna wengine ambao wanapitia kwenye shida ya ndoa, wananyang'anywa waume zao hapa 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 nawaona.
Yes. Yes.
Na sasa nakurudishia kiwanja chako, mume wako, mke wako, narudisha mambo yanakaa sawa sawa, pesa zako, kazi yako inarudisha, narudisha, narudisha. Angalia wahudumu, nisaidia hao watu wote, maana wanapokea wote.
Yes.
Unaona hao watu, si unaona walivyo? Wote wanapokea.
Napokea.
Nikinyoosha mkono wote wanapokea.
Yeah.
Niangalie, niangalieni. Niangalieni.
Yes.
Biblia inasema alimnyoshea mkono akasema nataka takasika.
Yes. Takasika.
Aliwanyoshea mkono akasema nataka takasika. Na mimi nitanyosha mkono juu ya hawa watu.
Takasika.
Niangalie, niangalie.
Yes.
Niangalie hapa.
Yeah.
Nanyosha mkono juu ya watu hawa. Naachilia ule utakaso wanaohitaji katika eneo lolote.
Yes.
Eneo lolote.
Yes.
Saidia na watoto, saidia, utasaidia watoto.
Yes. Yes.
Naona kuna watu ambao wana hasira kama yule jamaa anaruka.
Yes. Yes.
Hapa.
Yes.
Mambo ya biashara imekufa.
Yes.
Mambo ya biashara mume haeleweki.
Yes.
Leo hii nagusa, alafu nataka utakasike.
Yes. Yes.
Kile unachotaka, kurudishiwa ile nyumba, kurudishiwa ile kiwanja, kurudishiwa ile kitu ambacho unatamani, na mimi nataka urudishiwe hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Wahudumu nisaidie, maana nyosha mkono, nataka nasema apokee, alafu anapokea, wote wanapokea, wote wanapokea. Saidia wasivunje vitu. Ninaachilia ile nguvu ya Mungu aliyoachilia Yesu juu ya wale, akasema pokea, pokea. Angalia, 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 angalia. Kuna malaika ambaye yuko nyumbani kwako.
Amen.
Huyo malaika nikamwona anapenda chumvi.
Yes.
Amen.
Nashangaa. Ukienda nenda kamwage chumvi.
Amen.
Na kila wiki mwaga chumvi.
Amen.
Kuna malaika ananiambia awe ananikumbusha, maana niko hapa kumlinda na kulinda mambo yake ya rohoni na kulinda mambo yake ya mwilini.
Amen.
Lakini aniwekea agano na chumvi.
Amen.
Nashangaa. Nenda kamwekea agano na chumvi.
Amina.
Kila wiki leo ukienda utaweka, na kila wiki unakumbuka unaweka.
Amen.
Ile agano halitavunjika, halitavunjwa na mtu, na mchawi, na adui, na mwenye wivu, na mwenye hila. Halitavunjika.
Amina.
Halitavunjika.
Amina.
Halitavunjika.
Amen.
Halitavunjika.
Napokea.
Halitavunjika.
Napokea.
Halitavunjika. Halitavunjika tena.
Yes.
Napokea.
Halitavunjika tena.
Napokea.
Halitavunjika tena.
Yes.
Napokea Baba.
Halitavunjika tena.
Yes.
Napokea Baba.
Karabashakarabokori abasaka. Mungu amenishangaza, kuna malaika. Leo utamuona malaika pale. Leo utamuona malaika pale.
Napokea.
Leo utamuona malaika pale.
Napokea.
Leo utamuona kwenye kona.
Napokea.
Leo utamuona pale anapoingia nyumbani.
Pokea.
Shokorobosa.
Yakababababisa.
Lakarabakosi.
Lekeserebaya.
Lekoroboshata.
Londo masekebisa.
Na ukitaka kujua, ukitaka kuthibitisha unabii, leo nenda kaingia kwenye gari yako. Wakati unaanza kuingia kwenye gari yako, usiingie na mtu. Na hata kama mtu ameingia, akae nyuma, kiti nyingine ya mbele, endesha ile gari. Alafu kuja unaosha gari, unaanza kuondoka, kuondoa mguu, kukanyaga kidogo itembee. Angalia mkono wako wa kushoto, utamwona malaika anaketi kwenye gari. Karaba shakarabo. Lekosokotia. Leo msaidia asije akadondoka, acha tu amshukuru Mungu. Na kama utakuwa na simu, wakati unageuza piga picha, maana utapiga simu. Kuna mtu namuona malaika.
Kabisa Baba.
Naona kuna mtu anaambiwa ahame.
Ndio Baba, ni mimi Baba.
Wewe ndio unaambia uhame na hujui mahali pa kwenda.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Leo hii nakuondolea, maana wanasema wewe ni mlevi, wewe na mume wako ni walevi, hamueleweki, hamna hela, ondokeni mkapate kulewa kule. Leo hii narudisha kibali ya kukaa kwenye ile eneo. Narudisha kibali ya kukaa kwenye ile eneo. Pokea!
Pokea, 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 pokea.
Pokea kuishi. Pokea kuishi. Pokea kuishi. My Jesus. Naona vita. Naona mpaka ulikuwa kuna mpango. Nani ana nyumba haijaisha? Nyumba haijaisha.
Mwenye nyumba yetu.
Mwenye nyumba ameanza kupaua.
Ndio. Ndio ameshaanza kupaua.
Naona alikuwa anaanza kupaua, nikaona moyoni anasema naweza nikawatoa kakae pale. Naona moyoni bado hajawaambia.
Yes,
Anasema naweza nikawatoa, naona nyumba inajengwa lakini nyumba bado. Anasema naweza nikawafukuza wakaenda, waondoke, waondoke.
asante Yesu.
Nimewarudishia enzi ya kutulia.
Ndio anapokea Baba.
Anza kumshukuru Mungu, aona Mungu amekuona. Ulikuwa uende jana leo, lakini sasa nimekuzuia. Nimekuzuia. Na wewe mwenyewe una tatizo. Na haya matatizo ni ya nyumbani mara kwa mara. Mungu amenituma nitamke neno kwenye familia. Na yule mtu ambaye anaumwa anapona saa hii anapoongea. Ni mume wako.
Yes.
Anapona anapoongea hapa saa hii. Huyo mtu anapona saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtu anapona saa hii.
Kwa jina.
Kila tumbo linapona.
Hiyo.
Receive. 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 Nataka upone.
Yes.
Nataka ufunguliwe.
Yes.
Nataka watoto wako wawe huru.
Yes.
Nataka familia yako.
Yes.
Nataka nyumba yako ishe.
Yes.
Nataka biashara yako ikue.
Yes. Yes.
Nataka huduma yako ikue.
Yes.
Nataka heshima ije.
Yes.
Nataka heshima ije.
Yes.
Nataka heshima ije.
Yes.
Nataka heshima ije.
Yes.
Yeah. Yeah. Maya ya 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 ya.
Yeah.
Maya ya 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 ya.
Yeah.
Uko tayari kupokea? Unataka?
Yes.
Unataka? Na mimi nataka pokea. Hey, angalia. Angalia.
Hiyo.
Angalia. Angalia. Angalia.
Pokea, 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 pokea.
Angalia. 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 Jesus. Hey, saidia huyo. Nataka niachilie upako.
Yes.
Nataka.
Tunapokea.
Mnataka na nyie?
Tunapokea.
Nataka.
Pokea.
Nataka niachilie upako wa kukurudisha amani kwenye familia, amani kwenye familia.
Napokea.
Nataka niachilie upako wa kukupa hela, hela, hela.
Napokea. Napokea, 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 napokea.
Wahudumu nisaidie.
Yes.
Wasivunje viti.
Yes.
Maana watapokea wote.
Yes.
Watapokea wote.
Yes.
Hakuna mtu ataachwa.
Yes.
Utapokea uwezo wa kuwa na kibali.
Yes. Yes.
Utapokea uwezo wa kujenga, utapokea uwezo wa kuuza, wa kununua.
Yes. Yes. Yes.
Utapokea uwezo.
Yes.
Angalia mpaka kule mwisho.
Ya Baba.
Yaani hapa Mungu anapita kote. Namuona Bwana Yesu anapita mpaka kule mwisho. Angalia anapopita, angalia anapopita.
Yes.
Nitapiga kelele nataka.
Yes.
Alafu utashangaa anapopita.
Yes.
Nataka. Hey, angalia, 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 hayo, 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 hayo. Kwenye uwanja mtupu nikakuona wewe unacheka. Mungu akaniambia mwambie sio na hofu kwa sababu vita anavyopitia ni vya kwangu. Nimeshamaliza vita anavyopitia. Na mimi naachilia malaika ambaye anaenda na wewe mpaka kwenye ile nyumba, na utaenda kufanya mambo, utaenda kumaliza hiyo vita. Pokea! Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo vita ishe. Napiga hiyo vita. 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 Naondoa ulimwengu wa roho wa nyumba yako, ulimwengu wa roho wa nyumba yako, wa chumba chako, sebule yako, vyumba vyako, familia yako. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Damu, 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 damu ya Yesu.
Wewe mzee simama, huyo mzee, huyo mzee. Alafu Mungu ananiambia huyu mzee hata kufa na ataenda. Nashangaa, naona kama miji kama Beijing, naona miji, naona China, naona Dubai. Sasa sijui umewahi kwenda Dubai?
Sijawahi.
Umewahi kwenda China?
Sijawahi.
Naona mbele yako miji kama hiyo. Naona miji kama hiyo.
I receive.
Naona unashughulikia masuala ya TV, sijui TV, mimi sijui ile TV inakuwaje.
Napokea.
I don't know. Naona TV, naona kuna vitu unauliza, naona kuna vitu unauliza. Ha? Naona kuna vitu anafuatilia. Pokea hiyo nguvu ambayo naona uko mbali.
Yes.
Ja, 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 ja.
Yeah.
Ja.
Yeah.
Thank you Lord.